Tunavyojifunza kwenye hivi, kwa mfano sasa hivi kizazi hiki tunachokuwa nacho cha watoto hii kinakuwa kinajua vitu vingi sana. Sasa ningewasihi hata tunapokuwa serikali tunayokwenda nayo tuna sheria na nini, lakini mengine yasingetangazwa hata kwenye mitandao yetu, kama jinsi ukahaba umekatazwa na zile Mungu akasema ana akili. Sasa tunapoonyesha watu wakatia moyoni, sio mpaka uingie, unapofanya kinyume na maana vitu, sasa tunafanya ukahaba. Kwa mfano tunaalisha watu wetu kuongeza makalio, alafu atangaze hivi habari makalio makalio. Sasa watu wanajiuliza, watoto wanakuuliza, je, wakiona makalio yanaongezwaje? Utakuwa tunazaa kizazi ambacho kinakuwa tofauti. Kwa hiyo utasema watoto ambao wana makalio shuleni wakubwa wasome hapa, au mimi siendi shuleni sina makalio makubwa. Tunaanza kuzalisha nini? Kuongea kwamba kuna kuongeza makalio. Mtoto anaanza kusema mimi nimezaliwa nikiwa mlemavu, mimi sina makalio, akaacha kwenda shule. Tunaporuhusu vitu hivi alafu ikawa kwenye public, kwenye habari na vitu hivi si vizuri. Alafu ukianza hiyo neno inaleta kwa kasi kidogo, ina maana watu wengine wanaonekana kwamba je, kama hawana uwezo wa kwenda kufanya hayo mambo, ina maana wataona kwamba wametengwa au wana uwezo huo. Kwa hiyo tunazalisha vitu vya ajabu, na hiyo kitu kitakosesha amani, kitakosesha imani, kitakosesha imani, kitakosesha amani kwenye taifa letu. Na ni si serikali haya mambo tusiyapokee, mengine tusiyajua kwa watu. Binadamu Mungu amemuumba, kila binadamu ameumba kwa uwezo wake, amemuumba kwa jinsi yake, amemuumba kwa shape yake. Tutakaporuhusu kufanana, tutakuwa tumekuwa kama wanyama, kama mbuzi akilia mbuzi mee mpaka Ulaya, sungura akilia si mpaka akilia mnyau mpaka Ulaya, wamefanana. Binadamu watu tumeumbwa tofauti, na ndio uzuri wa Mwenyezi Mungu. Na niongezee kingine ambacho
Yes, hivi karibuni tumeona kulikuwa na operation ya kutokomeza madangulo. Labda nafasi yako unaona kasi inaendaje na wito wako ni upi kwa kuhusiana na hayo madangulo?
tena hiyo, mimi nimeshukuru kwanza serikali, nimeshukuru mkuu wa mkoa, nishukuru mkuu wa wilaya, nishukuru ambao ameanzisha hivyo, kwa sababu tunapohubiria huku na mwingine afanyika live huku hadharani, maana bado tunazalisha, tunakuwa tunafanya zero. Sasa ikionekana tunahubiri na imetandikwa maandiko, Waislamu wamesema usikaribie zinaa, sisi Wakristo tunasema ikimbie zinaa. Sasa unakuwa tunaonekana live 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 live. Sasa bado tumesogea, kama tukiruhusu tunasogelea. Mimi ningesema polisi iendelee kuwa kali sana. Kila mtu duniani ana mume wake na mke wake, sio kwamba Mungu hawezi kuumba vitu hajajua. Mambo yasifanyike kwenye makazi ya watu na yasifanyike kabisa kwenye nchi yetu.